Dada mbona amekaa hapo analia? Kuna nini? Dada, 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 dada!
Abe,
Kwa nini umekaa hapa peke yako unalia? Kuna nini?
we acha tu mdogo wangu, hapa nilipo na mambo mengi sana ambayo yananisumbua.
Mambo vipi rafiki yangu?
Poa, jambo.
Jambo.
Niambie rafiki yangu.
Sasa rafiki yangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka unishauri.
Jambo gani hilo rafiki yangu?
Ni kuhusu ujauzito. Yaani hata sijui hapa nafanyaje rafiki yangu. Na kama nilivyokuambia rafiki yangu, bibi kashanifukuza, Lugendo naye kashakataa ujauzito. Ba mdogo ndo kama hivyo hata hajui kinachoendelea, hata sijui nafanyaje rafiki yangu.
Uko unafikiria nini rafiki yangu?
Mimi nilikuwa naona tu ni bora niutoe ujauzito.
Utoe ujauzito? Kwa nini sasa utoe ujauzito?
Make ndo njia pekee iliyobaki rafiki yangu. Fikiri hapo nitafanya nini? Mimi naamini njia pekee iliyobaki ni kutoa tu ujauzito.
Yangu, unaweza ukatoa huo ujauzito ukapata matatizo. Unaweza kufa au ukapona. Wewe unataka ufe?
Hapana rafiki yangu, lakini hata sijui namna ya kufanya. Na ndio maana nimekuita hapa ili unipe tu ushauri rafiki yangu. Sasa unafikiri rafiki yangu nitafanya nini hapo? Maana ndugu amenikataa, mwenye mimba naye ndo kama hivyo kashakataa. Sijui namna ya kufanya, ndio maana naona labda kutoa hapo itasaidia rafiki yangu.
Sasa rafiki yangu, mimi nachoona hapo, nenda kwa ndugu zako ukaombe msamaha. Wanaweza kusamehe na ukaendelea kuishi nao vizuri.
Sawa rafiki yangu, mimi nitajaribu kufanya hivyo, huenda nikabadilisha kitu. Na ni hicho tu nilichokuwa nimekuitia rafiki yangu, nipate ushauri kwako. Na pia asante sana kwa ushauri wako. Sawa sawa. Rafiki yangu, tutakutana siku nyingine.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Jambo za hapa nyumbani?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu sana Lugendo.
Asante bibi.
Ngoja nikupe kiti.
Amna kiti bibi, nina haraka sana. Mimi nina haraka sana, usiniletee kiti. Hata hapa tu pananitosha kwa sababu nawahi na kuelekea.
Basi sawa. Na mazungumzo na wewe.
Na hapa bibi, yani nimekuja ila na haraka sana, nimekuja kusikiliza wito wako.
Sawa. Nimekuita hapa kuhusu ujauzito wa mjukuu wangu. Wewe ulikataa mimba sio yako. Ndio maana niliona nikuite unieleze, kwa maana mjukuu wangu umemharibia mchana wake. Usichana wake umemharibia wewe. Ehe, ilikuwaje?
Sawa bibi, lakini kama mjukuu wako alikwambia mimi ana ujauzito wangu, sio kweli. Na mbona mimi ni siku nyingi sana sionani naye?
Lakini alikuwa mtu wako.
Amna, yule alikuwa rafiki yangu tu.
Lugendo,
Naam.
mimi usinichezee akili. Mjukuu wangu hawezi akanidanganya. Mimba hiyo ni ya kwako.
Hivi bibi, Sasa hivi bado kumbe unawaamini kabisa mabinti zenu kwamba hawawezi kuwadanganya. Sio kweli. Yaani mimi yule alikuwa rafiki yangu tu. Yaani sijawahi hata kudate naye yule.
Ni ukweli. Ni ukweli. Hawezi akadanganya. Kwa maana huyo ni binti mdogo sana. Hawezi akakusingizia. Alikuwaje kumsingizia mwingine akakusingizia wewe?
Bibi, hebu kaa naye vizuri mjukuu wako, umuulize. Mimi yani kwanza.
Wewe kila siku nakwambia huko unang'ang'ania kwenda huko, unang'ang'ania kwenda, sijui kuna nini huko kijijini huko.
Lakini mama, naomba tu nimsindikize rafiki yangu.
Kipindi kile mmeenda umekuja kwa mwenzio amepata matatizo, hivi naona unataka kuyafuata tena urudie. Kwani wewe mtoto hausikii?
Lakini mama, nakuomba tu uniruhusu niende nikamsindikize rafiki yangu.
Watoto wa siku hizi hamtaki kusikia mama zenu, sijui mnataka msikilize nani anaokuambia ili umuelewe. Nakwambia mimi ni mzazi wako, siende huko, mimi ni mtu mzima na kuzuia, lakini unang'ang'ania kwenda. Mimi sijaafiki uende kijijini. Kama unaenda, nenda kwa amri yako. Yatakayo kukuta usiyaleta hapa kwangu. Komea huko huko kwa rafiki yako uliyomsindikiza.
Lakini mama, kumbuka yule ni rafiki yangu, nimetoka naye mbali.
Sawa, ni rafiki yako, lakini kumbuka na wewe matatizo yanayokuwa yanamkuta rafiki yako.
Mama, Mungu anajua atatusaidia.
Haya, wewe nenda, maana umelazimisha, nisikupinge sana. Basi uende ufike salama.
Basi mama, ukae salama.
Haya.
Nasra, mambo?
Poa, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, hatujui nyie hapa.
Tunaendelea poa, karibu.
Asante. Shogangu, nimeitikia wito. Hebu niambie.
Jana nilikutana na mdogo wako. Alinielezea kuwa ana ujauzito.
Mdogo wangu yupi huyo?
Si huyu Jaki?
Jaki?
Ndiyo. Ina maana humjui mdogo wako Jaki?
Namjua, sina shangaa sasa.
Ina maana hajawahi kukwambia kuhusu ana mimba?
Shogangu, ashaniambia. Vipi wewe, alikwambia?
Aliniambia anataka kutoa ujauzito.
Mungu wangu wewe.
Hey, ndiyo.
Kutoa? Hii nalo kubwa ndugu yangu. Kutoa mimba.
Kutoa mimba.
Yaliyomo yamo, ukisikia yamo ndo haya sasa. Huyo mtoto atoe mimba.
Hey.
Tunafika wangapi sasa? Ngoja tuone. Sasa atoe mimba. Kwani kuna mtu alimtuma aende kwa huyo Lugendo? Si mwenyewe miguu yake ndio ilimwambia kwamba aende kwa Lugendo. Matatizo ameyataka mwenyewe atayamalize mwenyewe na hiyo mimba asiitoe. Hakuna cha kutoa mimba hapa, apambane mwenyewe na maisha yake.
Hata mimi jana nilishangaa alivyoniambia kuwa anataka kutoa ujauzito. Nikamwambia ukitoa ujauzito madhara utaweza kupata, unaweza ukafa au ukapona. Meli, yule si ni ndugu yako? Kwa nini unakuwa huna huruma kwa ndugu yako?
We vipi wewe? Undugu kwenye matatizo? Alinialika kwamba anaenda kutembea na Lugendo. Shoga yangu, mtu unitue kabisa. Apambane huko huko na matatizo yake. Mimi mwenyewe na matatizo yangu yananisibu. Ya kwangu yananitosha. Mama ya kwake apambane nayo huko huko. Mimi siyawezi kwa kweli. Yeye kama atoa mimba, atoe. Akienda kufa huko atajua mwenyewe. Mimi hayanihusu. Upo hapo.
Bibi, siku zote tunasema kwamba mtoto akiwa nyumbani kwako siku zote unamuona mwema sana, lakini watu wa nje ndo wanamuona mapungufu yake. Sasa mimi ninavyokuambia hapa naonekana kama vile sijui nimekudharau, lakini sio kweli. Muulize vizuri Jackie, atakwambia.
Ina maana Jackie ameshakuwa mpungufu wa akili, akusingizie wewe, asiniambie ukweli mimi bibi yake. Lugendo, mimi usinione kijana mwenzio, mimi sio mtoto mdogo. Ninachotaka mkapimwe, halafu uendelee kutunza hiyo mimba, sichezewi na wewe. Kama ulizoea kuwachezea kule, kwangu mwisho.
Yaani mimi niende mimi nikapimwe na ujauzito. Halafu mimi nikadhani umeniitia kitu cha point cha maana, kumbe umeniitia upuuzi.
Kumbe Jackie sio cha maana.
Sasa mimi ni mtu wangu Jackie.
Ndio.
Eti ndio tena. Bibi, unajua nilikuwa nakuheshimu sana, yaani nakuheshimu.
Mimi sio mtoto mwenzio, nakwambia kuanzia sasa uniheshimu.
Nitakuheshimu unaponiheshimu, lakini nitakudharau ukinidharau. Siwezi kukuheshimu na nidharau.
Nataka umpeleke kliniki mkapime, halafu na kliniki hiyo muende kwa pamoja.
Naona wewe umechanganyikiwa bibi.
Pamoja kuchanganyikiwa wewe mtoto wewe. Nikwambia kama hujafunzwa dunia itakufunza.
Mimi. Yaani mimi nikadhani umeniitia point, kumbe umeniitia upuuzi. Hebu baki mkanye mwanao. Kwangu never.
Jibu ndio hilo hilo unavyojitoa ni hivyo hivyo.
Mtasumbuka sana mwaka huu. Tafuteni pesa. Mwache kung'aniza watu.
Haya, tuone sasa wewe na mimi aliyetangulia kuliona jua tutamwona basi umalaya wako. Ngoja nirudi ndani.
Shogangu. Mimi nikajua umeniita hapo na kitu cha maana cha kuniambia, kumbe ndio upuuzi wa huyo Jackie. Haku, sina huo ujinga wa kwanza kushauri mtu ambaye ashauriki. Wewe kama umemshauri hajashaurika basi mimi siwezi. Maana nimeshamshauri sana. Mtu hanisikii. Mimi wakati kama dada yake kabisa, mimi ni dada yake tena mkubwa. Hasikii. Ulishaurije? Mama. Huo mzigo mimi nabeba natua siwezi. Mama kama baba beba wewe mwenyewe, mimi siwezi. Sawa shogangu. Mimi naenda kwa shemeji yako huko ameniita kwanza. Kwa shogangu. Mimi naenda bana, maana mimi nilipita nilikwenda kwa shemeji yako. Si unajua tena. Acha niende kwa baba mtu.
Kama ndugu yake amekataa kumsaidia, mi ndo nitaweza kumsaidia? Yeye kama anatoa ujauzito yeye atoe tu.